Yes, tuko na NAZARETH UPETE, mwanamichezo mwenzetu wa Data Sports, na kubwa zaidi wakati huu tunakwenda kutazama kuelekea kwenye hiyo dabi ya Kariakoo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga. Katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, NAZARETH UPETE, nataka tuambie kwa upande wake ni wachezaji hasa kina nani wa kuchungwa zaidi kuelekea kwenye dabi hiyo ya Kariakoo wa wekundu wa Msimbazi Simba. NAZARETH UPETE.
Nafikiri kwa Simba ni watu wa pembeni.
Ndio.
Kuna silaha kali sana kwenye eneo la pembeni.
Okay.
Ado Shomari Kapombe, ndio maana pale mwanzoni nilimtaja kwamba akiwekewa overload kwa upande wake ndio njia pekee ya kumfanya siwe comfortable.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Kibu Dennis, one of the best, nafikiri ata struggle sana kuweza kuperform kwa kiwango cha juu.
Prosper, ndio.
Kuna mtu anaitwa kuna mtu kwenye ile eneo anaitwa Moses Phiri, pia amekuwa akitokea pembeni mara kadhaa. Kwangu ndiye mchezaji ambaye namuona akiwa active zaidi mchezoni kuelekea kwenye mechi hiyo. Upande ule ule wa pembeni wanatokea Chama ambaye ni obvious, siwezi kuelezea kwa sababu anafahamika riski zake na hatari zake alizokuwa nazo. Kwa hiyo au watu wa pembeni ndio uti wa mgongo wa Simba kwenda kwa attack, lakini pia wanapohitaji kucheza, timu yao inapohitaji kucheza, utaona Henock Inonga mara nyingi akireceive mpira ananyanyua macho, anaangalia kama Zimbwe ka overlap, anaangalia kama Kapombe kasogea, anaweza kuchota pinpoint pass, na zile haziji kwa bahati mbaya, zinakuja kwa sababu ana aina ya watu ambao wanaweza kumfanya akafanya kila anachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo watu wa pembeni nafikiri ndio hatari zaidi kwa upande wa Simba kwenye goli la Young Africans kuliko watu wa katikati.
Watu wa pembeni ni hatari zaidi katika goli la Young Africans kuliko watu wa katikati, ni maneno yako NAZARETH UPETE. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao umewataja, Moses Phiri Jenerali si miongoni mwa wachezaji ambao mwalimu Robertinho akiwa anawatumia sana. Uhatari huu ameuonyesha pia akiwa anatokea benchi. Kwenye mchezo huu unavyoona pia kuna nafasi ya kuanza, na kama akianza kwa jinsi unavyoona performance yake anaweza pia kuonyesha kitu kikubwa.
Ni Robertinho pekee anaelewa kwa nini Moses Phiri anaweza kaanzia nje. Mchezaji ambaye kwenye dakika 140 tu ana magoli 3 na assist moja, amesababisha penalty moja.
Ndio.
Maana amehusika na magoli 5. Ni Robertinho peke yake anaweza kaelewa kwa nini yule jamaa anaanzia nje na anakosa game time mpaka kuna muda inafika mechi inaisha hajagusa nyasi za uwanja. Peke yake yeye na Mungu wake ndo anayejua. Inawezekana sifa hafu kwenye mpira wa aina anaotaka, lakini pia inawezekana si aina ya mchezaji ambaye anafuata kila anachomtaka probably, lakini kwangu ndo mchezaji active zaidi wa kwenda compete na Young Africans kwenye eneo lile la mwisho, kwa sababu ana kasi, ana nguvu, ana maarifa, ana uwezo mzuri wa kulenga, ana uwezo mzuri wa kupiga kwenye maeneo yote magumu na mepesi.
Ndio.
So tactical ni ongezeko la thamani sana kwa Simba kuelekea kwenye mechi dhidi ya Young Africans. Sijui namna gani ambavyo watamfanya asitumike kwenye mchezo huo, lakini kama atacheza mchezo huo atapata nafasi ya kucheza ama ataanza, nafikiri anaweza kaibeba sana Simba kwenye eneo la pale mbele.
Ndio. Mwalimu Robertinho, umezungumza mengi kuhusu yeye na kumweka benchi kipenzi cha wanasimba. Wanasimba wengi huwa wanamuimbaga bwana, na akiingia hajawahi kuwaangusha. Lakini Robertinho amekuwa mwiba sana katika kikosi cha Young Africans. Akikutana nao lazima waadhibu toka tuwe nchini hii. Kama hajawaadhibu basi lazima waende wapate sare ama suluhu. Mwalimu Robertinho anaipa maswali magumu sana Yanga kuelekea kwenye huu mchezo. Mwalimu Miguel Gamondi sidhani kama atakubali tena na yeye kuwa mteja wa kocha Robertinho. Unadhani mwalimu Robertinho ana nini cha kuingia ili mradi rekodi yake endelee kuwa vile vile, mwalimu Gamondi asitibue kwenye huu mchezo?
Mwaka 2018 aliongoza Rayon kuifunga Yanga bao 1-0, bao la mapema dhidi ya Beno David Kakolanya pale nchini Rwanda. Akaja akacheza nao akiwa na Vipers kwenye wiki ya Mwananchi, dakika ya pili, sekunde ya 36 alipata goli kupitia kwa Milton Karisa. Baadaye anakuja kupata bao jingine kipindi cha pili, anashinda 2-0 kwenye wiki ya Mwananchi. Kaja kukutana nao kwenye mechi ya ligi akashinda 2-0 kwa mabao ya Henock Inonga Baka dakika ya kwanza na bao la baadaye kidogo la Kibu Dennis. Kaja kukutana nao Tanga 0-0, anaenda anachukua matuta. Ukitazama mechi zote ambazo ameshinda dhidi ya Young Africans alipata goli kwenye dakika ya kwanza, yani kabla ya dakika ya pili, kabla ya dakika mbili za mwanzo.
Yes.
Manake ana uwezo mzuri wa kujua kwamba Young Africans wao wanakuwa disorganized kwenye sekunde za mwanzo.
Anachokuja nacho kwenye mchezo maana yake ni kujaribu kutengeneza rhythm nzuri ya kuwashambulia Young Africans kutoka kwenye dakika ya kwanza. Nafikiri kama akiingia hivyo pia bado anaweza kawa na wakati mzuri, kwa sababu Young Africans hawaanzi game yao kwa moto sana, wanaanza chini wakipossess, lakini itategemea wao wamemwassess vipi mwalimu Robertinho. Kama wamemtazama kwamba amekuwa akiwawin kwenye eneo hilo, yeye ndo atakuwa kwenye mazingira magumu. Yeah.
Okay. Na wewe kwa huu mchezo nini hasa ambacho unahisi labda kitakuwa ni cha kuvutia sana dakika zile 90 pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Midfield battle kati ya Khalid Aucho na Saji Kanute. Battle yao haijawahi kuwa ndogo, battle yao haijawahi kuwa mbovu and naweza kuona flourish of yellow cards. Kutakuwa na kadi nyingi sana za njano, probably hata red card kwa Khalid Aucho ama Saji Kanute. Yeah, inawezekana.
Ndio, Fabrice Ngoma amekuwa akikiwasha kweli kweli kwenye michezo ya hivi karibuni. Kuelekea kwenye huu mchezo, ukitazama viungo wa Yanga anaweza pia akang'ara.
Yule ndo Fabrice Luamba Ngoma daraja lake. Si kiungo ambaye unaweza kumpoteza kwa dakika zote 90. Unaweza kumfanya asionekane kwa dakika chache, lakini kuna muda mwingi wa mchezo atakuwa mchezoni na ataonesha hatari zake. Kwa hiyo siamini kama Yanga wanapaswa kwenda kupambana na Fabrice Luamba Ngoma. Naamini Yanga wanaenda kucheza dhidi ya Simba na hiyo ndo itakuwa game plan ya mwalimu, kwa sababu Simba inaundwa na wachezaji wengi ambao wengine wana ubora kuliko Ngoma, wengine wana uwezo kama Ngoma na kadhalika na kadhalika. Yeah.
Okay. Mimi nikushukuru sana NAZARETH UPETE.
Shukrani pia.
Ndio. Ni NAZARETH UPETE amemaliza hivyo, na mimi naitwa Nicholas John. Asante kwa kuwa nasi na nikuambie tu ya kwamba tumepata mengi na mazuri kutoka kwake NAZARETH UPETE. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports, no blah, no blah blah, no blah blah.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla. No bla bla. No bla bla.
Habari Tanzania. Kwa majina naitwa Mr. James Ngole, ni mkurugenzi mtendaji wa Angel Care Clinic. Angel Care Clinic tunatibu magonjwa ya kina baba, kina mama na watoto.
Halo, kwa majina naitwa Madam Peti. Mimi ni mtaalamu wako wa masuala ya afya ya uzazi na afya kwa ujumla. Tuko Angel Clinic Care, tuko hapa Dar es Salaam, tuko jengo la IPS Building floor namba 3. Tunapatikana ni posta mpya. Ukifika tu mnara wa askari, ulizia jengo la IPS, na ukifika hapo kwenye jengo la IPS ingia ghorofa namba 3, ni Angel Clinic Care. Tunahusika kwenye masuala ya hemorrhoid ambayo ni bawasiri, tuko tunahusika na masuala ya sukari, tunahusika kwenye masuala ya pressure, kwenye uzazi wa wanaume na wanawake, kwa watoto wadogo wasiopenda kula, kwenye watu wenye sickle cell, kwa watu wazima na watoto. Kuna sickle cell ya aina mbili, kuna sickle cell ya damu na ya mifupa, zote tunahusika. Lakini zaidi ya yote tunahusika kwenye natural product zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda, mtu anatumia kwa muda mfupi sana na inaondoa kila kitu. Lakini vile vile tunahusika na watu wengine wengi wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini, tunasema ni HIV positive, tunaongeza CD4 kwa asilimia kubwa sana. Tunawakaribisha sana yoyote mwenye shida yoyote ya swala la afya, tunakukaribisha sana. Posta ni posta mpya, jengo la IPS, karibu sana.